Kama watu waweza kumpa wali, wampe hata ndazi nusu na chai. Magomeni hospitali, Dully Sykes ananikimbiza mimi na gari Volkswagen na yeye na gari yake anakimbizana. Now unaona Dully was right. But hakuwa right that time kwa sababu hakuwa anajua hii time itakuwaje. Hii time ni yangu mimi na fuck. Miziki mingapi inaongea matusi, hata kwa kuficha, hata kwa kuweka wazi. Nasikia nyege, nasikia mani hii, nasikia sijui unakalia kigogo kwa wapi, kigogo si kwa nyuma, kigogo kwa nyuma, kigogo kwa nyuma. Jamaa, come on, come on, come on, kigogo kwa nyuma. Ah, come on, come on. Nyinyi vipi? Mna nyinyi waandishi mnachukua nini? Mnatafuta kiki? Mimi sitafuti kiki, mimi sitafuti kiki, mimi mwenyewe ni kiki. Afu mimi sio kiki vile vile, ni kiki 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 kiki. Yaani wewe pandisha unayemuona wewe, ana meno mdomoni, ana cheni nyingi, ana hela, ana nini, ana nini, na bado nakwambia nakwaje mdogo wangu, nakwaje? Shwari, ah, kaka niko vibaya, sielewi hapa. Ah, sielewi. Sasa tunafanyaje? Ah, basi kaka, hii hapa utanifinyia, nitachukua, nitapanda stage, nitakupiga tu Dar es Salaam stand up, nitakufunikeni wote. The way entertain ile Dar es Salaam stand up yangu. Simaanishi Dar es Salaam stand up ndo wimbo pekee na uaminia. Nyimbo zingine zinaongea vitu vya muhimu na vya msingi, lakini the way nyinyi hamzingatii ile, mnaizingatia Dar es Salaam stand up ambayo alifanya Allen Mapigo, turekodi kwa Dully Sykes na alifanya Pancho marehemu. That's a song. Wewe imba nyimbo zako mpya baba, unazopiga South Africa, unazopiga Marekani, unazopiga Uingereza, unazopiga wapi. Mimi nitapanda hapo nitakupigia mawe yangu ambayo hayajulikani, then nitakuwekea Dar es Salaam stand up mwisho, then nitakuwekea mawe nyingine. Najiuliza una uzuri wa namna gani kukuonyesha ni waimbaji wote hamwezi kuimba kama mimi, ambaye mimi ni hip hop artist. Ndio maana ile wimbo mimi na Mzee Yusufu, kwa Mzee Yusufu anaweza kuimba sana na mimi nikaimba sana, lakini mimi si mwimbaji, ama si ndio?
Sure.
Mimi nasemekana kama ni msanii wa hip hop. Hivi wai watu waelewi kwamba mara nyingine najiuliza uzuri wa namna gani na nashinda pate jibu ukiwepo when I'm nimeimba kuonyesha naweza kuimba kuliko, lakini I respect Banana Zorro, I respect Bushoke, I respect Dully Sykes. Si umeelewa? Hao watu wanaweza kuimba, lakini sioni Bushoke akipata promotion na ngoma na videos. Sioni Banana Zorro akipata promotion na videos. Sioni Dully Sykes akipata promotion na videos. Ila hao ndio waimbaji, sio waliobaki hawa watoto wadogo hawa wanao act, wanaunganisha unganisha. Hapana, hawa wanaunganisha unganisha. Uchawi mwingi, ushetani mwingi, upumbavu mwingi, ujinga mwingi, ube mwingi, makafara mengi, pumbavu mwingi, stori nyingi na music. Si mmenielewa? Kwa hivyo wewe chukulia wewe umejaza hela mfukoni nyingi bwana, sio na nani. Okay, sawa, una hela nyingi, una posti, una bonge la jumba, una posti una mwanamke mzuri, una posti una hiki na hiki, una posti una laba, lakini ukija kwenye stage people wana complain, wewe jamaa mbona hawezi kupiga show? Si umeelewa? Lakini umependeza kinoma kuliko CHIDI BENZ, unajua. Unaweza kuwa nimepiga kijinzi changu mwenyewe nimetafuta kwenye kabati na nini na nini na nini. Si ndio bwana, cheni sina kama hivi, si ndio bwana? Lakini kakupigia show moja kukutukana kuonyesha kwamba you stupid. We been there, done that, fuck that, done that, shit that. Right? Ndio wajinga wengi wanao. Okay, kupendeza pia ni type of way ya kufanya mziki wako uende, kwa sababu wanaonekana mtu ana shati, lakini sio uimbaji. Ndio maana hatuna wasanii wa kimataifa. Uongo? Nani wa kimataifa? Oh, Diamond ni msanii mkubwa sana. Na Koma Sava hata mimi naipenda. Kubwa, video kali kubwa. Hatuna wasanii wa kimataifa.
Hatuna, tusijidanganye, hatuna. Hatuna. I love Ommy Dimpoz, but no, hawezi kuwa msanii wa kimataifa.
Harmonize.
Hawezi kuwa msanii wa kimataifa. He sing very nice, very well, but hapati namna nafasi ya kupenya, apite, aende.
Sasa shida itakuwa ni nini kwa Alikiba?
Shida sio ya tunazozungumzia hapa sisi. Hapa naongelea mimi kwamba hatuna wasanii wa kimataifa. Yule nani yule niliambiwa, nimesahau ile wimbo wake yule mtoto yule. Mapopopopopo
Mavokali.
Mavokali.
zitatapatawa zitatawa. Yule ni msanii wa kimataifa. Yes, peke yake Tanzania.
Mavokali.
Watu walijua hilo? Eh?
Tupe sababu za Mavokali.
Anaitwa?
Mavokali.
Mavokali.
Mavokali, Mavokali.
Amekuwa kwenye awards na charts za kimataifa za nchi kubwa na wimbo wake. Sio kwamba aende upigwe katika club ambayo promoter wa kibongo si jamaa gani Thompson si Patrick si nani na kitambi chake na nini anakaga Mikocheni lakini kakaa sana miaka 30 Marekani kamuita no
Taifa.
kimataifa.
Mavokali.
Mawile Mavokali, yes, either one, nobody else, nobody else until labda kuna changes.
Kwa fact hiyo Diamond pia.
No, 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 no. I don't want to talk about diamond right here. I don't want to talk about silver right here. I don't want to talk about gold right here. I don't want to talk about none right here.
Sina shida.
Nachongea if Basata, sawa, wanataka kutu create tuwe kwenye muendelezo wa kisanaa, nao mziki ni huo, Ulaya trap, huku mapiano. Mziki ni huwezi kuimba mapiano afu kaimba Yesu. Sawa, zipo mapiano za kiinjili, lakini mapiano mziki wa kisasa. They talk about party, girls, sexy, club, drinks. That's mapiano. Right? Uweke rasta nene ndefu za rangi, uvae mabwanga yale nini, mabwanga sio kama mimi. Si ndio jamani ama?
Yeah, sure.
Uvae marangi rangi nini, eh? Njano na blue na kijani, eh?
Tekashi. Tekashi 69.
Macheni mengi, eh? Maneno, eh? Mimi nimevaa meno Dar es Salaam stand up. Sawa? Ninavaa meno juu na chini.
Ukiwa na tuzo zako pale.
Tuzo, kama umeona pale kwenye tuzo pale naokota hivi. Nimevaa meno. Then nimevaa meno kwenye video ya ndugu yangu Ilunga Alifa CP Sipwa, Mwenyezi Mungu amlinde.
Amen.
Akaniambia bwana, nimetoka Mozambique na kuomba. Nikamwambia CP saa 1 usiku, akamwambia na kuomba nikushuti hivyo hivyo. Chidi, there's no one, na kuomba nikushoot kwa sababu hakuna mtu atakuja. Naomba hata baadaye ukija kuvaa meno ijulikane Chidi alivaa meno zamani sana. Nikawa vile walivyoimba na Mitego na Diamond kwamba mimi nataka kutoboa pua, nashangaa hata pini yangu imedondoka. Sisi wewe usinipige mbata. It's like kama uliongea kama vile mimi gay kwa nimetoboa pua. Na Diamond katoboa pua nao. Kwa magay tu kwa wili sijui sasa hivi.
Okay.
Au umesahau?
Nakumbuka.
Wewe mimi siongei ujinga ujinga nyie, mimi nataabika kwenye real life. Naishi kwenye real life. Alafu sihitaji mtu anisaidie, ila wapo watu wanaonisaidia without kupiga kelele, without kujielezea. Wapo my brothers Marekani, Uingereza, Sweden, wapi wapi, wapi, Dubai, people help me. Wallahi, la sivyo nisingeweza hata kuvaa shati na jeans like this.
They do.
Ningekuja hapa uchi man. Au vipi bana?
Yeah.
Like there's people help me.
They do love you.
Umeelewa sijui? That's love. Sio si msanii fulani, msanii fulani, uongo huo, sijui Diamond alimpeleka Chidi soba, kwa hiyo Chidi ya mwenyewe. No, hajawahi kunipeleka soba mimi Diamond. Never. Hajawahi kunipeleka soba mimi Diamond. Babu Tale alinipeleka soba nikatoroka. Babu Tale wakati alipeleka mimi soba, Pina kwenye ile video tunaenda soba, then Babu Tale Balozi de Soka kapiga simu kwamba we support you Chidi. Then after that Diamond anaanza kusafiri kwenda nchi za nje. Babu Tale ataenda nchi za nje au atakaa Chidi Benz? Eh?
Itakuwa ambao kuna ubora kwake.
Ndo Diamond anaanza kusafiri safiri na Babu Tale yuko pale. Babu Tale ataenda nchi za nje au atabaki na Chidi Benz? Alikuwa anasafiri. Right?
Mimi niko nalala kwa nani yule, nimemsahau nani, ndugu yake yule Kibonge yule DJ.
Bongo.
Na acha Abdul Bonge marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu. RIP. Nani Mkomba zenu? Aneno nimesahau. Ndio niko nalala kwake geto kwenye kochi sebuleni. Asubuhi navaa nini dukani, naenda kwenye interview. Nikirudi nalala kwenye kochi. Nikichelewa kuingia namkuta jamaa hapa yuko na demu wake, inabidi nisubirie nje maskani pale Tip Top. Nipige story na watu ambao sitaki tupige nao. Ah, najikuta mimi pale zangu maskani. Si umenielewa? There's no such a thing. Sijui eti alimpeleka soba akatoroka, uongo mtupu. Naye anajua kama ni uongo mtupu. Tulipata deal ya kwenda kuuza si kitu gani, nakumbuka Fela, na naongea Fela anajua, alimwambia Tale, Tale, hii deal itakiwa usimamie, unarudisha hizi pesa kwa, oh shit, nimesahau that girl kule Spice, unarudisha hizi pesa zitamchanganya Chidi. Bimdo, yeah, unarudisha pesa kwa Bimdo. Bimdo anauliza swali babu Tale, pesa nirudishe? Yes. Pesa nirudishe? Yes. 4 times Bimdo karudisha pesa nyingi sana ambazo zingeweza kusaidia sana.
Nini kilitokea pesa ikarudishwa?
Haihusiani hiyo topic kwako na kuonesheni kwamba people wanaongea saa zingine uongo. Sasa ukisema uongee kitu, wao wanaongea ukweli, oh, kamloge, kamfanye hivi, kambanie, kamfanye hivi, msimuite kwenye show, msifanye hivi. It's okay. Hussein Machozi hayuko hapa. Hussein Machozi anacheza mpira Italy hapo, yuko vizuri tu. Si umeelewa? Na yuko vizuri tu, na hataki Simba wala Yanga wala timu ya taifa. Na yuko vizuri tu. Si umeelewa? Kwa hiyo it's okay kama unaona mimi nikikwambia kitu baada ya kujifunza na uone kwamba Chidi anaongea kwa uchungu kutokana kweli kwamba ana uchungu kutokana kweli katusaidia sana watu wote. Wote katusaidia Chidi. Wote. Hajawahi kutaka return. Lakini anaongea kwa uchungu na kutuonyesha kwamba kama hatutojifunza, okay, tutakufa wote baba. Kafa Michael Jackson baba. Kafa rais wetu baba Joseph P. Magufuli man. Kafa mheshimiwa wetu Benjamin William Mkapa man. Mwenyezi Mungu awarehemu kote walipo. Kafa mkubwa wetu Mwalimu JK Nyerere man. If ingekuwa possible mimi ningesema sikiliza, si mama yetu huyu. Si mama yetu. Sisi ni watoto. Mtoto akitaka kuongea na mama mpaka apitie kwa No, I want to talk to my mom. Mama Samia anataka kuongea na wewe kama nani? Kama mamangu. You don't know nitaongea nini. Inawezekana hujawahi kuongea na mimi. Usinidharau. Huwezi jua nitakwambia nini. Usinidharau. Inawezekana nikaongea ujinga kichizi, basi cheka. Si ndio? Cheka. Sio uniadhibu, mpige kibao, mtoeni, mpigeni mwekeza. Nimeongea ujinga, cheka. Unless uniambie kiasi kuna jamaa anakujaga na anakuambia ujinga na unacheka mama. Umeelewa si mamangu? Mimi kuja leo Chidi Benz nimekuongea ujinga, cheka. Nimeongea kitu serious, take it. Ila ukisema unamsikiliza tu du huyu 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 huyu. Kwa game inaenda kwa huyu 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 huyu. Shows zitakuwa ni huyu na huyu na huyu na huyu. Na wasanii itakuwa huyu ni huyu na huyu na huyu. Studio zitakuwa huyu na huyu na huyu. Pesa utapewa huyu na huyu na huyu. Maendeleo utakuwa nayo huyu na huyu na huyu. Dakika ya mwisho unaua huku watu kibao. Mama, we ni mama watoto wote. Okay, sio kitengo chako kuchagua wasanii. Lakini hujawahi kujiuliza, lakini hata mimi mama pia wakati mimi nasikiza muziki kipindi fulani nilikuwa nasikizaga Juma Nature. Jamani, Juma Nature yupo kwenye show? Simuoni. Kwa nini naona sijui singeli nini? Kwa wapi kile Juma Nature? Okay, hata kama ulikuwa usikizi muziki lakini bwana kuna kipindi fulani nilikuwa nasikiza wakina fulani. Yuko wapi fulani yupo? Hayupo. Lakini kweli wakati niko chuo labda nilikuwa namsikiza fulani, fulani yuko wapi? Hayupo. Nyinyi mnafanyaje huko mnaochagua wasanii jamani? Wale ndio una hawa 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 wasanii wengine watajisikiaje? Si ndio? Watapiga kula kwa uchungu tu kuchagua mheshimiwa. Lakini watu wanapiga kula, haina noma.
Anachagaliwaga nani tu nani tu nani tu nani. Show ya nani nani tu nani. Kuko Kizimkazi na sisi tunataka tuende. Show ya CCM si wapeleke, sisi tunataka tuende. Show si ya wapi, sisi tunataka tuende. Tu mix mix, tuchanganye changanye, kwa maana we ni mama wa wasanii wote. Sasa utakuja kukuta hao wasanii wengine hawaendi, alafu kuna Bongo Movie wanaenda. Na kufanya nini? Wanaenda kuact jukwani. They just there. Hotelini unaona lipo, unakaa hoteli, unakula fresh, unaona post ni tuko na mama, tuko kwenye show Dodoma. Mnafanya nini? Mnaimba nini? Uongo hilo? Uongo? No, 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 uongo.
Kweli.
Yes. Kuna wasanii unakuta wasanii wa muziki hawajaenda. Hapo kuna show hiyo hiyo, hapo kuna Bongo Movie wameenda. Sijui Steve Nyerere yupo, sijui na nani, sijui JB hapo. Wanafanya nini wale? Kwenye show ya muziki wana act pale jukwani. Ingelikuwa mimi wewe mama ningemwambia na yule na mimi hapa Dodoma. Hapana. Wako you just cooling up. Si ndio? Wana enjoy tu. Na unalipwa. Lakini kuna wasanii hawajaenda wengi tu. Okay, msiniweke mimi labda na expression tofauti. Ah, Chidi bwana ataharibu bwana, ah, Chidi atalewa. Ikawa hapa mnanishoot nyinyi, mimi nimelewa hapa. Nimevuta hapa. Niko pombe hapa. Labda nikitoka hapa. Labuda. Si umeelewa?
We get you, we get you.
Yeah, like wewe unasema huyu Chidi anazingua, anaharibu, anafanya nini? Hapa mimi naongea na waandishi wenye akili zao timamu. Je, naonekana nimelewa pombe?
No.
Nimevuta bangi?
No.
Nanukia chochote?
No.
Nimevaa vibaya?
Hapana.
What the problem? Usiniite kwenye show ya mama, man. Nani anayechagua hizi show za mama? Mama anajua kama mama kuna wasanii wengine wanakunja. Kuacha mimi ameshazoea. Kwanza mimi una afadhali sijaenda, nikae zangu mtaani ni yenye. Si umeelewa? Kuna wasanii wanakunja. Kama mama si mama yetu jamani. Sasa mbona mama huyu mama watu wa nani tu nani tu nani tu nani tu nani tu nani tu nani show nani tu nani tu nani tu nani tu. Ah, kumbe mama huyo wasanii hawa. Sisi wengine sio mama yetu. No, ni mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan. Ndio maana hata wanaposema tuimbe nyimbo za rais, sio lazima uimbe wimbo wa rais umtaje mama yetu, kwa sababu mama yetu dakika ya mwisho atakuja kuachia kiti, hata kama atakaa miaka 50. Atakuwa very proud kama utaimba wimbo ambao yeye anajua huu wimbo ni mimi naimbwa, si ndio? Kuliko kuimba ule wimbo afu kipindi hicho rais aitwa hapa kitunguu minyanya.